Mimi nafikiri sisi Waafrika tuna miko yetu na tamaduni zetu ambazo tumekuwa tunaziona kwa baba zetu, babu zetu na bibi zetu, na ndio urithi wetu. Hatuhitaji kwenda kukopi tamaduni za magharibi. Ndio maana leo hii tunataka vijana wetu waendelee kuwa active, kuwa madhubuti hivi hivi, sio kuja kuwatengeneza vijana hapo wanakuwa biskuti. Tunapeleka wapi taifa letu? Kwa hiyo vita hii ni kubwa, sio kwangu mimi kama mwenyekiti, bali tuna wajibu wote wa kupinga, mimi, wewe, yule, kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeainisha wazi ya mwaka 1954 imelipinga jambo hili, na sisi hatuwezi kukubali kutweza utu wetu, tamaduni zetu za Kiafrika na miko ya Kitanzania kukopi mambo ya magharibi. Tutaandaa mpango wa kongamano, tutaandaa semina za kuelimishana ili watu huko wanaopata mazira ya hivi wao na sehemu ya kusemea. Kama kuna mambo kama haya, paza sauti. Kwa sababu mimi kama mwenyekiti siwezi wafikia maeneo yote, lakini najua nyinyi mna access, mnakutana na watu mbalimbali kwenye jamii. Kama kuna watu wana tabia namna hiyo, toeni taarifa.
Wimbi la ushoga. Lakini tunajua kabisa tusipowaambia vijana wenzetu na kuwaambia kwamba sasa hivi ushoga unashika kasi sana kwa kila maeneo. Tuna imani kwamba mkoa wetu wa Mara, hususan wilaya yetu ya kanda maalum hii, tunasema kwamba mwanaume ataendelea kubaki mwanaume. Kwa hiyo ni lazima tujisimamie, tuachane na mifumo ambayo tunajifunza kupitia mitandao hii ya kijamii.